Ukiniuliza leo nitakwambia kitu fulani.
If you ask me today, I will tell you one thing.
Kitu gani ambacho kinafuta sana mwelekeo wetu mbele za uso wa Mungu?
What removes us in the right direction in the eyes of God?
Ni malalamiko.
It is lamentations or complaining.
That's why unaweza ukahesabu dhambi zako na usizione.
That's why you can count your sins and not keep up.
Kwa sababu ikiwa kuna kitu ambacho tumefundishwa wakati tunaokoka many many years ago back,
Because what we were taught as we were being saved years ago is to follow the law,
ni kuifuata sheria. Ni kufuata sheria.
is to abide by the law.
Na watu wengi wanapima matokeo kwenye maisha yao
And many people measure the success of their lives
kwa kuzitazama sheria.
by looking at the law.
Lakini nimekuja kugundua
But I have realized
watu wengi ambao wanahesabu sana sheria matendo yao
many people who compare their lives in comparison to the law lament and complain a lot.
wanalalamika sana. Hakuna dhambi
There is no sin
ambayo inatesa sana
that is tormenting
kama ya malalamiko.
like the sin of complaint.
Na siku zote ukishajiona huko kwenye maisha kulalamika sana,
And whenever you find yourself to be a person who complains a lot,
jua kabisa
understand,
that is your trap.
huo ni mtego wako.
Na let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
Evaluate yourself.
Jitathmini.
Jitathmini katika maisha yako.
Evaluate yourself.
Angalia vikiwekwa vikombe vya uwasilishaji wako mbele za uso wa Mungu,
If cups are placed, if there are cups that measure how you have been before the Lord,
vipi ambavyo vinajaa zaidi?
which ones are filled the most?
Malalamiko yanafuta mwelekeo wa majibu ya maombi yetu.
Lamentations remove the direction of our prayers.
Mungu anasema kwa imani tunahesabiwa haki.
God says, by faith we have been called righteous.
Na hauwezi ukawa mtu wa thanksgiving, hauwezi ukawa mtu wa shukrani kwenye maisha yako
You cannot be a person of thanksgiving
kama
if
kiwango chako cha hakika mbele za uso wa Mungu
your degree of faith in the face of the Lord is low.
kiko chini. Kuna tofauti ya mtu ambaye
There's a difference between
anaikumbuka wema wa Mungu kwenye maisha yake
a person who remembers the goodness of God in their lives
na kuna tofauti ya mtu ambaye hakumbuki wema wa Mungu kwenye maisha yake.
and a person who never remembers the goodness of God in their lives.
I assure you today,
Ninakuhakikishia leo,
watu wanasahau.
people forget.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor.
mgeukie tena, mgeukie tena. Ukinielewa leo utaacha kusema yule amenitosa na nimetoka naye mbali. You change that statement.
If you understand what I'm teaching today, you will stop lamenting.
Mwambie jirani yako, utabadilisha leo kauli yako.
Tell your neighbor, today you will change your statement.
Watu wanasahau.
People forget.
Narudia tena, watu wanasahau.
I repeat, people forget.
Watu wanasahau.
People forget.
Watu wanasahau.
People forget.
Watu wanasahau.
People forget.
Ndio maana katika ulimwengu wa roho, shukrani is a last digit.
That's why in the spiritual realm, Thanksgiving is an important thing. Shukurani ni kitu cha muhimu.
Ni last digit, last digit.
Shukurani
Ni namba ya mwisho.
ni nambari ya mwisho. Thanksgiving is the last digit.
Kama namba yako ya simu inaishia na 3,
If the last digit of your phone number is 3,
alafu namba yako ya simu ikaandikwa 4, hiyo simu ikipigwa inaenda kwa mtu ambaye sio sahihi.
and if it is written 4, if that number is called, it will go to a different person.
Most of time, mara nyingi tunasahau kuweka namba iliyo sahihi
Mara nyingi, we forget to dial the right number
ya shukrani.
regarding Thanksgiving.
Nimekuja kugundua
I have come to discover
kuona mkono wa Mungu
seeing the hand of God.
lazima ujue mbinu za Mbinu za kiungu ni zipi?
You must know what are godly methods.
Mbingu mojawapo ya kiungu ni shukrani.
One of the many godly methods is thanksgiving.
Mbingu mojawapo ya kimungu ni shukrani.
One of the many divine interventions is thanksgiving.
Mbingu mojawapo ya kimungu ni shukrani. Ndio maana tafsiri ya shukrani ni kuwasilisha hisia
Thanksgiving is divine. That's why the translation is to give your intentions, your emotions, positive emotions,
chanya, hata kama kuna hisia ambayo ni hasi,
even if there are emotions that are negative.
lakini unapomshukuru Mungu unawasilisha.
But when you thank God, you deliver.
Lakini shukrani ni kipimo cha unyenyekevu.
But thanksgiving is a measure of humility.
Mwambie jirani yako ulichozungumza.
Tell your neighbor, thanksgiving is a measure of humility.
Ndio maana mtu mwenye moyo wa kushukuru sio kwamba yuko too emotional,
That's why when a person has a heart of thanksgiving, sio kwamba ni mtu wa hisia sana, but it's because ni kanuni.
bali ni kwa sababu that is a principle. Hapa tulivyo, kila mtu ana prayer request yake, kila mtu ana maombi yake.
Everyone here has their own prayer request.
Ndio kuna tofauti ya kupeleka maombi katika lugha ya kushukuru,
But there's a difference when you take your prayer in form of thanksgiving.
na kuna tofauti ya kuachilia sadaka ya shukrani, na kuna tofauti ya kuachilia sadaka ya kutafuta kitu mbele ya uso wa Mungu.
And it's different when you release an offer of thanksgiving and when you release an offering to seek or to intercede.
Narudia tena, watu wanasahau,
I repeat, people forget.
na kila anayesahau kushukuru
And every person who forgets to thank
anapata a daily bread, anapata tu mkate wake wa kila siku.
gets their daily bread. They get their daily bread.
Kwa wakati wengine issue sio Mungu kufanya kwenye maisha yetu, ni sisi wenyewe, kwa sababu tunasahau, tunaishia kupata mkate wa mara moja.
The issue is not God doing wonders in our lives. It is us, because we forget. All we get is our daily bread and nothing more.
That's why mtu yoyote ambaye hana moyo wa shukrani ni ngumu akanufaika na neema ambayo iko kwa mtu mwingine.
That's why a person who lacks a heart of thanksgiving will barely benefit from another person's grace.
Kuna mambo kwenye maisha hatuyapati kwa kufanya sana kazi, kuna mambo hatuyapati kwa kuomba sana, tunayapata kwa kujua kanuni za Mungu ni zipi anazozitaka kwenye maisha yetu.
There are things in life we don't get by praying. We get them by knowing godly principles and working on them.
Utake usikubali, that a fact.
Whether you agree or not, that is a fact.
Maandiko yananiambia kuna watu walipewa talanta, walipewa vitu fulani.
The scripture tells me there are people who are given gifts and talents.
Yule mmoja
The one person
alichukua akaenda akaizika chini, lakini kuna wengine ambao walienda wakafanyia kazi.
went and buried it. There were others who went and worked on their talents.
Kwa hiyo wakati
So when
yule aliyewapa amerudi,
the person who gave them the talents came back,
hakupendezwa na yule ambaye alienda akazika, lakini hao wengine waliofanyia kazi alifurahishwa nao kwa sababu walirudisha na faida.
he was not pleased with the one who went and buried his gift. But the others who worked on their gift, he was pleased with them because they brought back profit.
Nataka nikuulize leo, huyu mtakatifu aliyeenda akafukia kwenye ardhi na hawa wengine watakatifu wengine waliokuwa wana imani ndani yao ya kwamba hiki nilicho nacho is a seed, ni mbegu ambayo nikiweka itakuwa na matokeo.
Now let me ask you today, this Holy One who went and buried his gift, and the others, the other holy ones, who had faith that what they had, mbegu, is a seed that when planted will have multiplication.
Kati ya hawa makundi mawili, yupi ambaye alikuwa na moyo wa shukrani?
When these two categories, which one had a heart of thanksgiving?
Jadili na jirani yako hapo. Unajua hata mtumishi kuambia jadili na jirani yako inabidi ushukuru Mungu.
Discuss with your neighbor.
Sasa nanyi walokole sasa mlivyo wa kiroho. Unasemaje? Unamwambia I'm sorry, naitwa fulani ni fulani. Pastor akasema tujadili kitu fulani. Unajitambulisha. Unaweza kukuta huyo ambaye umekaa naye ndio network yako ya kutaka. Shauri yako.
Discuss with your neighbor. Don't be shy. You need to network.
Hivi unajua Mungu ana marketing skills kubwa sana.
Do you know God is the master of marketing skills?
Naposema ongea na jirani yako, kwa sababu you don't have the heart of gratitude, hauamini kama jirani yako anaweza kukuongezea kitu.
If you don't speak to your neighbor, it means you lack the heart of gratitude and thanksgiving because you don't believe they can add to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
One day nikiwa barabarani nikapigwa kwa nyuma
One day when I was on the road, I was hit from behind.
gari, alafu aliposhuka yule mzee
And when the driver came down from the car,
nikamwambia usijali babangu, hujanigonga sana
and I said, don't worry, you haven't hurt me.
na nashukuru kukufahamu.
And I am glad I met you.
Naitwa John Sembatwa.
I said, my name is John Sembatwa.
Yule mzee akaniangalia, tuka shake hands.
The man looked at me. We shook hands.
Watu walikuwa wamejaa.
People were all around.
Kiukweli gari yangu ilikuwa imeumia, lakini nilimshukuru yule mzee.
My car was damaged, but I thanked that man.
One day
Siku moja,
napambana mambo ya revenue,
in matters of revenue, masuala ya mapato,
nikakuta
I found
is the commissioner of tax.
yeye ni mkurugenzi katika mapato ya kodi, ni kamishna wa kodi.
Commissioner wa tax. Commissioner wa tax nchi hii ni mtu mkubwa sana. Sio commissioner mkuu, commissioner ni deal na custom.
A commissioner of tax is a very great person in this nation.
I'm telling you, njia yangu it was very easy.
Nakuambia, my path was smooth.
Yaani niko nimekaa mlangoni,
I was sitting by the door.
iko kitu kinachelewa kila siku.
And one thing that delayed for a long time, when that man appeared,
Alipotokea tu akaniita majina yangu yote matatu.
called me by my three names.
Unafikiri PA wake hapo na nini?
And what do you think his PA thought?
Waliokuwa wananihangaisha zile karatasi walikuwa na nini?
What happened to all the people who were giving me a hard time?
I'm telling you, my life, maisha yangu yalikuwa mepesi sana.
Nakuambia, my life was very simple.
Fikiria wakati nimeshuka pale Tanki Bovu, ningeanza kushout,
As I had dropped off at Tanki Bovu, I had begun shouting.
ningeanza kushout, ningeanza kulalamika.
If I had begun shouting, I would have begun lamenting.
Na nikwambie damage yake ilihusisha magari mawili, magari mawili.
And let me tell you, the accident involved two cars.
Na mimi nikamwambia yule mtu mwingine mwenye gari yake, twende kwenye gereji yangu.
And I told the other person with the car, let's go to my garage.
Tukaenda, akarekebishiwa gari yake.
We went, and his car was fixed.
Sikuomba namba yule mzee. Mimi nilimwambia mzee, ameisha haya mambo ya barabarani.
I did not ask for that man's number. And I told the man, this has ended here by the road.
Ngoja nikwambie kitu about life.
Let me tell you one thing about life.
Don't ignore people.
Usipuuzie watu.
Usipuuzie watu. Whatever you need in this world, vipo kwa watu.
Chochote unachohitaji hapa duniani, it is with people.
Mwambie jirani yako, mimi sina kufundisha maisha.
Tell your neighbor, I am teaching you about life.
Mimi sina kufundisha maisha.
I am teaching you about life.
Sisi wengine hapa ni combination ya neema za watu wengi sana, ambao wengine hawajui hata nguvu ya msalaba ikoje, lakini wana neema katika maisha.
Some of us here ni muunganiko of grace from multiple people. Some of us, some of them don't even know the power of the cross, but there is grace in their lives.
Kati ya watu wawili,
In between two people,
kati ya watu wawili, aliyezika zile kitu na aliyerudi akashukuru, yupi alifanya kitu chema?
the one who buried his gifts and the one who came back and gave thanks, which one did the better thing?
Yupi alifanya kitu chema?
Which one did the better thing?
Yule ambaye alienda akazifanyia kazi.
The one who went and worked on his gifts.
Mtu anayemshukuru Mungu ni anafanyia kazi imani iliyoko ndani yake.
The one who thanks God works on the faith that is within them.
Kwa hiyo leo tunapoenda kumshukuru Mungu, hata kama una vilio vingi sana, mshukuru Mungu kwa kumwambia Mungu, hospitalini nimeambiwa siwezi kuzaa, lakini Mungu ananiambia nisijisumbue kwa jambo lolote lile, bali kwa kila jambo kwa kuomba na kwa kukushukuru.
Today, as we thank God, no matter how much you have to lament about, thank God. The hospital says I can't bear children, but you said I should not worry, but in everything by prayer and thanksgiving, I am before you.
Niko mbele ya uso wako Mungu, nakushukuru.
Lord, I thank you.
Mungu, ni kweli naishi kwa neema kwa mwenye nyumba wangu, lakini Mungu sijisumbui tena kulalamika.
It's true, I live by grace, but I will no longer complain.
Lakini leo Mungu nakushukuru kwa sababu sitakosa renti ya kumlipa, wala sitaingia kwenye historia ya wapangaji ambao wameondoka pasipo kulipa.
Today I thank you because I will never lack my house rent, and I will never be one of the landlords who will leave without paying.
Nilikuwa na mpangaji mmoja
There was one tenant
alikuwa anamsumbua sana mtu wangu aliyehusika na correct kodi.
was giving our landlord a hard time.
Kila siku anapiga kwa Kiswahili.
Every day he had stories.
Na siku ameondoka,
The day he was leaving,
yani vitasa vimeharibika, kila kitu amepasua pasua.
he had damaged everything.
Nikampigia nikamwambia, my brother, hiyo hela usinilipe.
And I called him and said, my brother, don't pay me.
Na kushukuru kwa kuweka record ya kukaa kwenye nyumba yangu.
I thank you for leaving a track record of living in my house.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Maandiko yanasemaje? Linda sana moyo wako. Shida yako wewe, moyo wako umeunganisha na vitu.
The scripture says, guard your heart. Don't attach your heart to material things.
Nikwambia kitu.
Let me tell you one thing.
Mtu mwenye moyo wa shukrani, moyo wake hajaunganisha na vitu.
A person with a heart of thanksgiving, their heart is not attached to material things.
Unajua the reason wewe sio mvumilivu, watu wengi wanapokea sana vitu ila hawana ustahimilivu kwa sababu kushindwa kushukuru.
The reason you are not patient, many people receive things, but they are not perseverant because they lack thanksgiving.
Ukigundua kwenye maisha yako,
If you realize in your life,
kabla ya kitu kizuri kuzaliwa, kuna vurugu zinatokea.
before something good is born, there is turmoil.
Kuna tofauti ya kutuliza upepo wa tsunami ukiwa unamshukuru Mungu, na kuna tofauti wa kutuliza upepo wa tsunami ukiwa hauko katika hali ya kumshukuru Mungu.
So to be able to calm the tsunami while thanking God and calming the tsunami while not being able to thank God.
Kumshukuru Mungu ni kumuonesha Mungu wako ana uwezo sana kuliko hali ambayo unayo.
Thanking God is showing God that He is able than your circumstances.
Leo tunapoenda kumshukuru Mungu, hata kama wengine kwao hiyo nyimbo ni ya kuselebuka, lakini wewe Mungu akadondosha neno ndani yako ya kwamba hii nyimbo inavyoimbwa, ya kwamba hata hili litapita.
As we thank God today, even if with others that's a dance song, but God dropped a word in your heart as this song is sang, even this will pass.
Mshukuru Mungu ya kwamba umeniamini, ndio maana nikapita katika hili.
Thank God you have enabled me to cross through this.
Wathesalonike wa kwanza 5:18.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Maandiko yanasema
The scripture says,
shukuruni
give thanks
kwa kila jambo. Katika kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana yake hayo ni mapenzi ya Mungu.
as you thank God for all things. That means it is the will of God.
Kwa hiyo yoyote mwenye moyo wa shukrani, maana yake anayaishi mapenzi ya Mungu.
Whoever has a heart of thanks lives God's will.
Yoyote mwenye moyo wa shukrani, maana yake anaishi kwenye mpango wa Mungu.
The one who has a heart of thanks lives according to God's will.
Ndio maana kwenye Mathayo 6:15 Yesu anasema mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yaje.
In Matthew 6:15, Jesus said, your will be done. Your will be done.
Maana yake anayemshukuru Mungu anakaa kwenye njia ya mapenzi ya Mungu.
That means he has thanked God. He lives in God's will.
Kwa hiyo akikaa katika njia ya mapenzi ya Mungu, kama kuna jambo lolote lile Mungu analifanya sawa sawa na nguvu iliyoko ndani yake.
So in God's will, there's anything God will do according to the power that is in him.
It is my prayer today in the mighty name of Jesus Christ.
Ombi langu leo.
Kwenye kila jambo unalopitia, inua kelele ya kumshukuru na yeye atafanya, kwa sababu ndicho anachotaka kufanya. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na siku zote asiyemshukuru Mungu ajui wajibu wake.
And whoever does not thank God does not know their obligation.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor.
mgeukie, mwambie ndio ukweli, wewe hujui wajibu wako. Kama umjuaga umshukurugi Mungu, haujuagi wajibu wako.
If you do, tell your neighbor, if you do not thank God, you do not know your obligation.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
Na tabia ya kuwatembelea
I have a habit of visiting
watu ambao kuna mark wameziacha kwenye maisha yao.
people who have left a mark in my life.
Na wengine paka kuacha mark haikuwa rahisi.
And for some, to leave a mark was not easy.
Mambo mengi.
Many things have happened.
One day nikaenda kwa mmoja wapo
One day I went to visit one person without an appointment.
bila appointment. Nikamkuta.
And I found that person.
Kwanza akashangaa kuniona.
They were shocked to see me.
Akashtuka.
They were amazed.
Sasa kwenye maisha kuna watu wanaitwaga as a preacher.
In life, there are people called other preachers.
Wahubiri wasiolipia vati vinywa vyao.
Preachers who do not pay their taxes.
They cannot think before they talk.
Hawawezi kufikiria kabla ya kuzungumza.
Na hawana maono ya kuona mbali.
And they do not have a far vision.
Wao wanaangaliaga kutengeneza daraja, kuvunja madaraja kwenye maisha ya watu kwa muda mfupi.
They think about building bridges in people's lives temporarily.
This is the true testimony nayokupa.
Huu ni ushuhuda wa kweli. I'm giving you a true testimony.
Kwa nilipofika akaniambia kuna issue yoyote?
So as I arrived there, They told me, they asked me, do I have any issue?
Nikamwambia hapana saa.
And I said, no.
Nikamwambia nimekuja kukushukuru.
And I said, I came to give thanks.
Wewe ni baraka kubwa sana kwenye maisha yangu.
You're a blessing in my life.
Nikapiga magoti.
And I knelt.
Nikakabidhi sadaka miguuni pake.
And I placed an offering at his feet.
Nikafikiri ataomba, akasimama. Akanipa hii tap.
He gave me a hand.
Akanambia, ni mtu mzima, akanambia, my brother,
And he said, Kaka yangu,
kuna jambo moja mbili tatu nilifikishiwa.
there is one thing that was brought to me.
And that it was the main reason
Na ilikuwa ni sababu kuu
ya some conflict between me and you.
ya kuleta shida kati ya mimi na wewe.
Lakini kila nikipishanaga na wewe unacheka John.
But every time I meet you, you just laugh.
Lakini najiuliza unacheka nini wakati kuna taarifa ambayo ninayo?
And I ask myself, what are you smiling at when I have terrible news?
Akaniambia, you're such a gentleman.
And he said, wewe ni mtaratibu.
Alafu akanishika hivi.
And he hugged me.
Akaniambia nenda mbali zaidi kuliko ambako mimi nitakapokuja kuishia kwenye haya maisha.
And he said, go further than I will ever reach in my life.
For me,
Kwangu,
ile shukrani ilitupatanisha.
that thanksgiving had reconciled us.
Akamweka
And he placed
watesi waliozungumza yale ambayo mimi siyajui.
all my enemies who had spoken those which I did not know.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Unapomshukuru Mungu unagombanisha watesi.
When you thank God, you place conflict between your enemies.
Mgeukie jirani yako.
Tell your neighbor. When you tell your neighbor,
Mgeukie jirani yako. Si imeandikwa hapo unamshukuru Mungu kwa kila jambo. Kuna maroho ambayo hauwezi ukayashinda duniani ni mpaka uwe na moyo wa shukrani.
there are spirits you cannot overcome on earth until you have a heart of thanksgiving.
Mpaka uwe na moyo wa shukrani.
Until you have a heart of thanksgiving.
Hivi unafikiri neno la mtu kukwambia nenda mbali kuliko mimi ni sawa na Yesu aliposema, Baba nakushukuru, lakini naomba uwalinde hawa.
You think one person saying, go farther than me, is same as when Jesus said, Father, I thank you, but I pray you protect them.
Yesu akaja kuambia wale ambao alimwambia Mungu awalinde ya kwamba wakafanye kazi kubwa sana kuliko zile ambazo yeye amezifanya.
And God, Jesus told them that you would do more than that which he had done.
Hebu tafuta watu kwenye maisha yako ambao yamkini leo unawachukia sana.
Seek people in your life. Maybe you hate today.
Hebu tafuta matengenezo mbele za uso wa Mungu, alafu nenda ukawaambie, Mungu alinipa nafasi ya kuishi na wewe, mimi nakushukuru sana.
Seek reconciliation and go to them and say, God has given me a chance to live with you. I thank you.
And may God bless you.
And Mungu akubariki.
Nakupa kanuni za kwenda mbali wewe unaowajaza kwenye moyo wako.
I'm giving you principles to go far.
Ukijaza watu unashindwa kuwa na moyo wa shukrani.
People you feel in your heart.
Mungu hawezi kukuamini na hela nyingi, utawakanyaga vichwani kwa sababu utasema ni mimi Bwana. Hapana, lazima tufike mahali tuseme where I am today it is always the hand of God, na watu ambao Mungu amewatumia kunishika mkono.
You must reach a point. Hapa nilipo ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. And the people God has used.
Young people, mjifunze kushukuru.
Vijana, learn to have thanksgiving.
Old people, mshukuru kutuombea na msilaumu.
Wazee, remember to pray for us and do not lament.
Kama umekaa na mzee, mwambie mzee, tuombee sana vijana, usitulaumu sana.
If you're sitting with an old person, say, please pray for us youth. Do not blame us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo leo tukiwa tunamshukuru Mungu hapa, mtumishi wa Mungu Paul Clement yuko hapa.
So today, as we are thanking God, man of God Paul Clement is here.
Hakikisha
Make sure
unakwangua yote kwenye moyo wako.
you scrape out everything in your heart.
Usiingie miezi 6 hii ya kumaliza mwaka ukiwa una watu.
Don't go in the last 6 months of the year holding people in your heart.
Mgeukie jirani yako, mgeukie, umebeba nani wewe? Mimi sinawajua jamani.
Turn to your neighbor and tell them,
Ukiona paka anafundisha hivi, sijaandika mahali popote, naongea.
as I am teaching this, I am not speaking out of fun.
Siongei kwa kujifurahisha mtumishi. Mimi na roho wa Mungu. Mungu ananiambia gonga hapa, gonga hapa, gonga hapa, gonga hapa, gonga hapa.
The Spirit of God is directing me in teaching you.
Haleluya. Wewe unakunywa chai ya rangi, shukuru Mungu kwa chai ya rangi. Kuna watu wanapiga tatu deshi.
Thank God for the black tea that you drink. There are people who go hungry altogether.
Shukuru.
Thank God.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Mwambie jirani yako, jifunze kumshukuru Mungu.
Tell your neighbor, learn to thank God.
Jifunze kushukuru Mungu.
Learn to thank God.
Kwenye haya maisha hakunaga mwamba.
In this life, there's no one who's mightier.
Mwamba ni mmoja tu ambaye Yesu, ambaye Nani yule mtume akasemaje?
Only Jesus.
Akasema huyu ndo mwamba, ni kanisa ambalo Yesu alilipitisha. Maandiko yanaposema tumshukuru kwa kila jambo, maana yake anategemea aone kuna kitu tutakizungumza. Nakwambia mimi nimeona katikati ya kumshukuru Mungu watesi wangu wakikanyagana, alafu nawatangazia swali kuu, anaambia Mungu let them live, waache waishi.
In the midst of thanking God,
Walisema sitaolewa. Sasa wewe unafikiri, ngoja nikwambie, kuna utofauti wa kumpa mtu kadi aje bure na mtu akakuchangia.
there are people who said you will not get married.
Wewe watesi wako wapage kadi za bure bure tu.
Give your enemies free invitations to your wedding. As I finish,
Yesu alipoambiwa ndugu yake amekufa,
when Jesus was told his relative had died, his great friend, he did not do anything at that time.
rafiki yake mkubwa sana, hakufanya chochote kwa wakati huo. Moyo wake uliugua sana, maana yake alikaa katika hali ya ibada sana.
His heart was so dismayed, but he was in a spirit.
Au dakika ya
In the last minute,
mwisho, maandiko yanasema alipofika kwenye kaburi, Yesu akuomba.
the scripture says, when he arrived at the grave, Jesus did not pray.
Yesu alimshukuru Mungu.
Jesus thanked God.
Na Yesu alipomshukuru Mungu, Yesu alipomshukuru, angalia, nisikilize kwa makini ninapomalizia, nakupa madesa haya.
And when he thanked God, listen carefully.
Mungu nitafika mahali, yani kwenye mambo ya kumshukuru Mungu kwamba nitafika mahali, sasa sikupi prayer point yangu, lakini unamshukuru Mungu katika ukubwa ambao hata leo wewe hauna.
We'll reach a point. You thank God in such a mighty way that even you do not have.
If you understand me today?
Unanielewa?
Do you understand me today?
Unanielewa?
Maandiko yanasema Yesu alipoinua tu sauti yake kumshukuru Mungu, akasema ili watu hawa waweze kuamini.
The scripture says, as Jesus lifted up his voice to thank God, he said, for these people to be able to believe, as you thank God,
Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, Mungu anarejesha vilivyokufa ili walioko pembeni yako waweze kuamini.
God restores the dead so that the ones who are beside you will be able to believe.
Mwambie jirani yako, mwambie sasa tumefika ule muda.
Tell your neighbor, we have reached that time.
Nataka tumwambie mtumishi wa Mungu sisi ni wakarimu.
We have arrived at that moment.
Hautaimba na viti. Hautaimba na viti, utaimba na sisi.
You will not sing with chairs, you will sing with us.
Na unamwambia mtumishi na sitamung'unya maneno hata kama nyimbo sijui, nitahakikisha nasikiza kwa makini. Praise the Lord. Chukue fursa hii kwa heshima na taadhima nimkaribishe mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. I welcome man of God,
Karibu kwenye altar.
Paul Clement, to the altar.
Haleluya. Mwambie jirani yako jifunze kumshukuru Mungu. Ngoja niwape mfano. Mzee Bosco, nakomba bwana. Mimi kila nikimwonaga huyu mzee namshukuru Mungu kwa ajili yake. Ana umri mkubwa, anapambana Jumamosi kwenye maombezi. Naambia Mungu, nakushukuru kwa ajili ya huyu mzee, lakini mtunze na baba yangu naye kule nyumbani naye awe imara. Kwa kila nikimuona ni prayer point yangu ya kumshukuru Mungu, lakini ananiongezea kitu. Kwa hiyo leo naomba jamani, leo usilalamike.
Do not complain.
Sina hela ya saluni, kwani wewe ulizaliwa ukae saluni?
You are not born to be in the salon.
Hivi unajua ukimshukuru Mungu akikupa mzigo, mtu wa saluni anatakiwa akufuate kwako.
Thank God that God can even cause the salon person to come straight to you instead of you following them.
Wapendwa, hebu tuzamilie mimi na wewe leo.
Let us be intentional today.
Katika miezi 6 tumshukuru Mungu kwa mambo yenye kelele.
In these 6 months, let us thank God for in a very loud noise.
Sasa shida yako umejidharau sana. Nikisema mambo yenye kelele unasema huyu pastor naye, huyu pastor naye, huyu pastor naye, huyu pastor naye. Maisha yako, matokeo ya miujiza yako yasipokuwa na kelele, kuna watu nje hawatamshukuru Mungu kwa ajili yako.
If you're thankful, there is, when Jesus said for these people to believe,
Yesu aliposema ili watu hawa waweze kuamini, maana yake wale walioona Lazaro amefufuka walimshukuru Mungu kwa ajili ya ufufuo wa Lazaro na wakaokoka.
the ones who saw Lazarus raised from the dead thanked God, and that's how they were saved.
Tusimame.
Let us all stand.
Mtumishi wa Mungu, karibu.
Unaweza kumshangilia Mungu hapo ulipo kwa nguvu zaidi. Unaweza kumshangilia tena kwa nguvu sana. Unaweza kumshangilia kwa nguvu zaidi. Unaweza kumfanyia shangwe zaidi. Unaweza kuinua sauti yako kumwambia asante. Unaweza kuinua sauti yako tena mwambie asante.
Alafu kwa makofi na kelele nyingi sana mshangilie Bwana. Mshangilie mfalme wa wafalme. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Unaweza ukamshangilia tena Bwana wa majeshi. Unaweza ukamshangilia tena Bwana wa majeshi. Unaweza ukampa shangwe mfalme wa wafalme. Unaweza ukampa tena Bwana shangwe. Ulionitendea ila ni na neno ulioni siwezi ila mimi ni yule mmoja kati ya wale ulowaponya uko kwako nime wale tisa sijui, ila mimi nimekuja kusema najiuliza nikulipeni kwa yote ulonitende. Baba, ni mengi lipata kwa senti, natafuta ya kukushukuru, natafuta maneno mazuri ya kukushukuru. E Baba, nikulipeni, nikulipeni ulionitendea, siwe ila ni neno moja tena ulionitendea, ulioni siwezi. Oh, ulionitendea siwezi ila nina ulionitendea oh, ila nina nachojuaga huwa unaongezaga kama ukimpa mtu kitu alafu akakushukuru. Nachojuaga huwa unaongezaga zaidi. Sikushukuru tu kwa haya ulotenda, ila hata kwa yale ambayo hujaya, nikiamini fedha dhahabu we Baba, nikulipeni, nikulipeni ulionitendea,
Mikono yako juu. Wherever you are, nyosha mkono wako juu. I want to speak a word of blessing concerning things months. Hatukulipia.
Hatukulipia neema hii, hatukulipia neema hii, yeah. Hatukulipia, yeah.
Hatukulipia neema hii.
Hatukulipia, yeah.
Hatukulipia neema hii.
Wewe neema ya Mungu,
Bure tumepewa. Bure tumepewa.
neema ya Mungu,
Bure tumepewa. Bure tumepewa.
msamaha wa Mungu,
Bure tumepewa. Bure tumepewa.
neema ya Mungu.
Bure tumepewa. Bure tumepewa.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza 3:9, maana ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu, kwa furaha ile yote tunayoifurahia kwa sababu yenu mbele za Mungu wetu. Sisi watumishi wa Mungu, ni kipi ambacho tukamshukuru Mungu kwa kumlipa kwa ajili ya wema wake ambao tumeuona akiufanya kwenye maisha yenu? Nasimama leo kwa neema hii ya Mungu aliye hai. Siku zote katikati ya kumshukuru Mungu, Mungu anaachiliaga furaha na kicheko. I declare today, natamka siku hii ya leo, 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 natamka siku hii ya leo. I speak joy and laughter. I speak joy. Receive the grace of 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 joy. Pokea neema ya furaha. Pokea neema ya furaha. Pokea neema ya furaha. Pokea neema ya furaha. In any area of your life, kwenye eneo lolote lile la maisha yako, natamka siku hii ya leo, pokea neema ya furaha. Pokea neema ya furaha. Sara akasema, Bwana amenifanyia kicheko. I declare today, kwenye kila eneo utakuwa unatamka, Bwana amenifanyia kicheko, Bwana amenifanyia kicheko. Ramashaka patara mandorobosaya kandarabosi ya mando korimanda ramasabata. My Jesus, my Jesus. Amanda Romanda. Kwenye kila kesi uliyokuwa nayo, nimetumwa kwa mamlaka ya neema niliyopewa, kwa mamlaka ya neema iliyoko kwenye madhabahu hii, ya kwamba receive the grace of joy. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako after today. Baada ya leo, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako.
Katikati ya mitego tutakayowekewa, kicheko kitatutoa salama. Katikati ya fitina zao, kicheko kitatuvusha. I speak joy in the mighty name of Jesus. I speak furaha in the mighty name of Jesus. Furaha ya Bwana inakufungulia malango, malango ambayo yanafunguka baada ya leo, utayaingia kwa furaha. Imeandikwa, na tuingie malangoni mwake kwa sifa na shukurani. Ninakutuma leo, nenda kaingie kwenye malango ya msimu mpya kwa furaha, kwa furaha, kwa furaha. In theology kuna kitu kinaitwa Messianic secret. Kuna miujiza ambayo Yesu alitaka ifanyike kwa ajili ya furaha ya mtu binafsi, lakini kuna miujiza ambayo Yesu alipoifanya aliwaambia nenda kajioneshe kwa makuhani, na mingine ambayo ya kimesia alikuwa anawaambia usiende kujionesha mahali popote. Mimi nimekutuma na kutuma leo, hii furaha yetu itavuta watu wengi wajiulize nini ambacho kimefanyika, na hii furaha yetu itavuta vitu kwa namna ya sumaku. After today, hii furaha itavuta kazi, itavuta biashara, itavuta uzao, itavuta ndoa, itavuta umiliki, itavuta utawala. Can I speak a word again? Kuna watu Mungu anaenda kuwatengenezea kiu ya kukutafuta kwa furaha, na kila watakapokuangalia they will see you as a problem solver. Watakuona kuwa ni mtatuzi wa matatizo yaliyopo. My Jesus, my Jesus, I have seen this grace in my life. I give to you today. I have seen this grace within the country. Ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii nikisafiri. I have seen this grace. I have seen this grace. Ninakutuma leo hii neema, watu wakikutazama wataishia kuwa na furaha, watakuona wewe ndio mtatuzi wa matatizo walionayo. I speak furaha ya Bwana kila watakapokuangalia. Receive joy. Nisikilize, kama kwenye maisha ya kawaida anayekupigia simu akakupa taarifa njema ni mtu ambaye ukiona simu yake unaipokea kwa haraka sana. Maana yake kwa lugha nyingine ana nafasi ndani ya moyo wako. Mimi nakutuma leo kwenye kila eneo la maisha yako. Kuna watu ni wanahitajika wawe ni sehemu ya safari yako kwenye miezi 6, lakini bado haujawa na nafasi ndani ya mioyo yao. Bado nafasi ndani ya mioyo yao haipo. Ninakupa siri hii na natamka neema hii. Yoyote aliyebeba ndio ya kubadilisha miezi yako 6, Mungu hutumia watu, Mungu hutumia vitu. Yoyote mwenye hiyo neema, mimi nakutuma jina lako likatengeneze furaha kwenye moyo wa mtu mahali fulani, na ukapate nafasi ndani ya mioyo. Wacha tukasaini mikataba ya mitandao mikubwa, tukasaini mikataba ya kazi kubwa, mikataba ya biashara kubwa, mikataba ya ajira, mikataba ya makampuni, tukaingie kwenye mikataba ya umiliki wa maeneo, umiliki wa maeneo kwenye maeneo muhimu. Receive this grace. Yesu aliponya wakoma, na alipoponya wale wakoma wako waliondoka hawakurudi, lakini kuna mkoma mmoja aliponywa kinyume na sheria, na huyu mkoma alipoponywa yeye peke yake ndiyo aliyerudi. Na Yesu alipomuona amerudi, Yesu akasema, katika wale wote huyu ninagonga muhuri.
Huyu mponya, huyu mkoma alipata nafasi kwenye moyo wa Yesu kwa sababu alirudi kushukuru. Kwa sababu tumerudi kushukuru leo, nafasi yetu kwenye ufalme wa mbinguni ni nafasi ya hatari sana. Tunaondoka na utisho mahali hapa. Pokea utisho kila mahali unapoenda. Pokea utisho kila mahali unapoenda. Pokea utisho kila mahali unapoenda. Malaika watakutangulia mbele yako, watakutengenezea njia. Malaika watatangulia mbele yako, watakutengenezea njia. Malaika watangulie mbele yako, wakutengenezee njia. Biblia yangu inasema kuna mahali Yesu alikuwa anakanyaga, nguvu za giza zilikuwa zinamuuliza, una nini nasi? Nisikilize, tutaingia kwenye ushindani wowote ule, kwenye mazingira yoyote yale, kwa sababu ya utisho huu wa Mungu kwetu leo. Baada ya kumshukuru, kila watu watajiuliza tumefuata nini? Kuna watu wataachia ngazi kwa sababu ya uwepo wetu. Kuna wateja watakuja kwenye biashara zetu. Kuna kazi tutazipata. Nasema watashindana na wewe ndani ya hii miezi 6, lakini hawatashinda. Pokea utisho. Nasema pokea utisho in the mighty name of Jesus. Pokea utisho in the mighty name of Jesus. Anayemshukuru Mungu waga anapewa viwango vya hali ya juu. Receive the new level, receive the new level. Pokea kiwango, pokea kiwango, pokea kiwango. Pokea new level. New level, new demons. Hivi viwango tunavyopelekwa leo, there is no any demon. Hapata kuwepo na pepo lolote na nguvu yoyote ya giza itakayoinuka kinyume na sisi. Nasema go to another level today. Nenda kwenye kiwango kingine leo. Go far. Nenda mbali zaidi miezi 6. Kimbia mbali zaidi miezi 6. Kila kilichokuwa pending, kilichokuwa kimekwama, hakitakwama tena in the mighty name of Jesus. Kuna jambo umezunguka nalo kwa muda mrefu. Mimi nakushika mkono mahali ulipo. Under this grace I have, chini ya neema nilionayo, ninaposhika mkono wako wa kulia, ninasema hautazunguka kwenye hilo eneo kwa muda mrefu tena. Ninakutamkia uhai wa kuendelea mbele. Sikuombei mlango ufunguke, na kuombea malango yafunguke. Sikuombei mlango ufunguke, ninakuombea malango yako yawe wazi usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Listen to me today. Kila nchi iliyoendelea watu wanafanya kazi masaa yote. They are busy making money. Kwa lugha nyingine ni nini? Malango yao yako wazi usiku na mchana. Na mimi natamka kwa mamlaka niliyo nayo leo, malango ya interview yatakuwa wazi kwako usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Nyakati za usiku tutapata email za interview, tumechaguliwa. Nyakati za alfajiri kuna watu watafanya maamuzi mazuri juu yetu. Nasema malango yako, I declare malango yako hayatafunga. My Bible is very clear. Inasema Yesu alifika mahali akaona mti hujatoa chochote, na yale majira hayakuwa majira ya mti kuzaa, lakini kwa sababu Yesu ni master, anajua kuchezeza majira, akasema nina ulaani ili iwe funzo. Alitumia imani. Na mimi nasema hivi, hata kama haya sio majira yako ya kuvuka, hata kama sio majira yako ya kazi, ya biashara, ya ndoa, ya uzao, as long as you are here somebody, as long as you are here today, I command good season. I command good season. I command good season. Pokea majira mazuri. Pokea majira mazuri. Pokea majira mazuri.
My Jesus. Naposema pokea majira mazuri, hatutaishi kwa ratiba zao, tutaishi kwa ratiba ya serikali ya mbinguni. Ninasema pokea ratiba mpya in the mighty name of Jesus. Pokea ratiba mpya in the mighty name of Jesus. Pokea ratiba mpya in the mighty name of Jesus. Na mahali popote ulikokosea kwenye maisha yako, katikati ya kushukuru Mungu agana rehemu, ninasema receive the new mercy today. Pokea rehema mpya leo, na rehema mpya inapokuja kwenye maisha yako, unafanyika kuwa mtu mpya. You are a new person, my dear. You are a new person, my dear. Wewe ni mtu mpya. Pokea upya. Pokea upya. Aliyetupa hii neema aliwabadilishaga watu kauli. Akaitwa jina la mjanja. Nisikilize, kuna watu ni maarufu nchi hii, wamekuwa ni mabrand ambassador. Kuna watu duniani ni maarufu, lakini ni walipata jina la msimu tu mara moja, hayo majina yakawika kila mahali, wakapata access ya kwenda kwa viongozi, access ya kukaa meza moja na wakubwa, lakini kwa neno la msimu tu ambalo wengine wote waliona si vya maana. Nisikilize, Mungu anakutengenezea msimu wa tofauti, anakupa kitambulisho cha tofauti. Kuna kitu wengine watakihesabu ni cha kijinga, lakini Mungu atakitumia kukupeleka mbali zaidi. Ninasema ndio maandiko yanasemaje? Akahesabu mateso ya kipindi hiki kama sio kitu, kama kuliko utukufu utakaofunuliwa. Nasema huu ni msimu ambao tunakanyaga ngazi, tunapanda lifti ambayo wengine hawatazania. Pokea kuovertake, receive the grace ya kuovertake, receive grace ya kutangulia mbele. Sema nitatangulia mbele, nitatangulia mbele, nitatangulia. I cannot finish kabla sijazungumza neno hili. Hakuna kiwango kipya cha maisha pasipo kukataliwa. Kuna watu wanajua kabisa sisi ni bora, lakini tu wanatukataa. Haruni alikataliwa kabisa na ndugu zake wote, lakini Mungu akamwambia Musa, nataka nimalize ushindani huu. Nisikilize, kuna watu after today, change your language. Badilisha lugha yako, badilisha mtazamo wako. Fimbo ziliwekwa usiku, na fimbo zilipowekwa usiku hakuna aliyesogelea kwenye lile eneo. Lakini when there is anointing, upako unapokuwepo na neema, Mungu hugeuza usiku wetu na kutengeneza nuru. Walipoamka asubuhi, fimbo ya Haruni peke yake ndiyo ilitoa maua ya kumtambulisha. Kwa lugha nyingine nakwambia hivi, maua yanapotoka kuna harufu waga ipo. Maua is all about nature, ni kitu cha asili. Mahali penye maua mengi kuna harufu nzuri sana. Ninasema tunaenda kutoa maua kuanzia sasa, na kuna watu watavuta harufu ya utajiri wetu, watavuta harufu ya biashara zetu, harufu ya kuteuliwa kwetu, harufu ya kulima na kufanikiwa, harufu ya kutumika kwa Mungu na kuona majibu. Nasema receive the air fresh. Unaenda kutoa hewa nzuri, unaenda kutoa hewa. Sema asante Yesu, sitaenda kama miezi iliyopita, sitaenda kama miezi iliyopita, sitaenda kama miezi iliyopita. Mungu anakupa umuhimu kwenye mazingira yote. Mungu anakufanya muhimu kwenye mazingira yote. Kuna mazingira ambayo wamekupuuzia, wameona hauna umuhimu. Kuna mazingira Yesu alipuuziwa, hawakuona umuhimu. Lakini Yesu akamtafuta mwanamke mmoja tu wa Samaria, akamconvince, akamwambia Habari ya maisha yake. Yesu hakuhitaji kuweka vipaza sauti, hakuhitaji aende TBC, hakuhitaji Instagram aseme I'm here as a servant of God. That woman aliondoka akaenda kuzungumza juu ya mema yote. Maandiko anasemaje? Kila mahali Yesu alipoenda alitenda mema. Na mimi nasema kuanzia leo, mema yakakufuate kwenye njia zako, mema yakakufuate mashariki, mema yakakufuate magharibi, mema yakakufuate kaskazini, mema yakakufuate kusini. Nasema go far, safiri mataifa kwa mataifa, katisha nchi kwa nchi, katisha nchi kwa nchi. I declare dunia ikatupokee, I declare dunia ikatupokee, Afrika tupokee, Amerika tupokee, Europe tupokee, North America tupokee, South America tupokee, nchi za Afrika tupokee, nchi za Asia tupokee, nchi za Kiarabu tupokee. Mahali popote Mungu alipopaumba paka tupokee. Tutaomba visa kwa sababu ni utaratibu tu wa taarifa zetu zifike kwenye hiyo nchi, lakini hawatakataa visa zetu, hawatakataa visa zetu, hawatakataa visa zetu. You are so special, my dear. You are so special. Go to another level today. Go far today. Nenda kwenye ubora wa hali ya juu. Shukrani huachilia ubora kwenye maisha yetu. Nenda kwenye ubora wa hali ya juu. May God receive your offering today. Mwambie Mungu, pokea sadaka yangu leo. Mwambie Mungu, pokea sadaka yangu leo. Mwambie Mungu, itakabari sadaka yangu leo. Ifanyike kuwa manukato mbele ya uso wako. Ifanyike manukato mbele ya kiti chako cha rehema. Mwambie Mungu, receive my offering today. Receive my Father. I have seen Sabaya. Nimekuona kwenye miezi 6 hii. Yeba Sabaya. Pokea sadaka. Sadaka ya muda wangu mbele ya uso wako. Sadaka ya muda wangu wa kutumika. Sadaka ya jasho, sadaka za fedha, sadaka za familia yangu kuniruhusu kutumika muda wote. Pokea Baba, pokea Baba, pokea Baba, pokea, pokea sifa. Sifa hizi zivume leo. In the new season, Lord. Sifa hizi zivume Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Beba Maono, Pastor Salibera na mke wake. Pokea sifa zao huko safarini walipo, pokea sifa zao, pokea shukrani zao, ukawatunze kwa ajili ya ufalme huu, ukawalinde kwa ajili ya ufalme huu. Baba, tunawabariki. Baba, tunawabariki. Uwakumbuke watumishi wako na nyumba yao na uzao wao na wazazi wao. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, wametoa muda wao na nafasi zao. Asante kwa ajili ya praise and worship. Asante kwa ajili ya media. Asante kwa ajili ya walimu wa Sunday school. Asante kwa ajili ya watenda kazi. Asante kwa ajili ya wasaidizi wetu. Asante kwa ajili ya Shukuru. Asante kwa ajili ya Tina. Asante kwa ajili ya Natasha. Wakati usiofaa na unaofaa wametuhudumia watumishi wako. Imandoroboshanda. Asante Baba. Asante Baba kwa ajili ya walinzi. Asante kwa ajili ya watoto wako. Hawajaiacha kuja Jumatano, hawajaiacha kuja Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, nyakati zote Baba, pokea heshima. Asante kwa ajili ya wapartners wa huduma hii Baba, walinde wakumbuke, walinde wakumbuke. Asante kwa ajili ya wanaotuombea, wanaotuombea Baba, wengine hatuwajui. Asante Baba, asante Baba, asante. Hakuna mzazi ambaye atakosa ada ya mtoto wake hapa Baba. Hakuna mzazi atakayekosa school fees ya watoto wake hapa Baba. Hakuna mzazi atakayeshindwa kujibu maswali ya kiuchumi ya watoto wao. Asante wale ambao hawana watoto wanaondoka na watoto wao leo. Asante wengine Mungu anaenda kuitwa baba mama. Wengine wanaondoka hapa wakiwa wamepokea kazi. Wengine wanabosha karabosa. Thank you Lord. Bwana Mungu akubariki na akulinde.
Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana kuinulie uso wake na kupe amani. Be protected and be covered. Have a very, very amazing day. Nendeni kwa amani ya Bwana.